Atakayeombea wenye walisikia hii neno na wenye wanatamani kujisahisha, wenye wanatamani kushinda wakiomba msaada kwa Bwana wetu Yesu Kristo awatie katika mikono ya Mungu. Karibu Pastor.
Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo tunasikia ujumbe mzuri wa leo ambayo inatuambia juu ya vita vya kiroho na vita vya kimwili. Mwalimu ameeleza, mtumishi wako ameeleza vizuri sana. Na sasa Bwana, tunaombea wale wote ambao tayari wamekuwa mateka katika mwili. Tunawaombea Bwana, uwawezeshe wale ambao wana moyo wa kuweza kuondoka katika hiyo mateka, ni kutubu dhambi na kuziacha. Miongoni mwao wana dhambi mbalimbali ambazo wanazitenda, yani wameenda kinyume ya neno la Mungu. Bwana, moyo wao inawahubiri, inawaonyesha zile dhambi ambazo wanazifanya. Na mnenaji ametuambia hakuna mwenye anafanyaka mabaya na asijue, anafanya mabaya na anaijua, anafanya dhambi na anazijua. Wale wote ambao wanajutia dhambi zao tunawaombea kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wakutane, uwasamehe. Tunaishi siku za mwisho, Ibilisi anateka watu sana, ila vita ni vya Bwana. Asante kwa sababu Mungu utawatakasa tena na kuwarudisha katika kundi, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Namkaribisha msimamizi kwa kutumalizia ibada yetu ya leo. Karibu.
Amen. Tunaendelea na kipindi ya kuombea mahitaji na tunamsihi Mloko aombe kwa ajili ya mahitaji na nitaomba kwa ajili ya kutawanyika.
Asante kwa Mungu wetu ambaye anasikiliza kila siku mahitaji yetu. Tunayaleta tena mbele za uso wako mtakatifu, Bwana wa majeshi, kwa maana mwenyewe umetangaza ya kwamba tuje na mizigo yetu yote na utatupumzisha.
kwa jina la Yesu Kristo.
Na kila mmoja wetu ana mzigo ambao umemsumbua katika maisha, ila na kuonyesha wewe ambao unaweza mambo yote.
Kwa jina
Tekeleza yote Mungu, hata kila mwanadamu ambaye ana mizigo yake ambaye amekuletea asubuhi ya leo, umujibu hata anaweza kusimama na kushukuru na kusema Mungu wangu amenitendea. Nilikuwa nikiona kama hii ni hitaji ambalo linakuwa kama mlima mbele za uso wangu, lakini tayari Mungu ameushusha. Asante Mungu, sababu utaenda kuona wote wale ambao wameonewa na adui shetani kupitia njia za magonjwa, uwaponye kwa siku ya leo Mungu. Asubuhi hii Bwana, watakaposikia maneno haya ya uzima na watakaposikia maombi haya, Bwana utende ishara na muujiza, hata wanaweza kuamka kwenye vitanda vya magonjwa. Na wale ambao wanakuwa na mahitaji katika familia mbalimbali, wengi wanashindwa na watoto, wengine na wake, wengine na waume, wengine wana vita mbalimbali, lakini vyote tunakukabidhi Mungu. Tenda ishara na muujiza, hata unaweza kukomesha vita katika nchi yetu ya Kongo kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo itawanyike pamoja na sisi sote. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.